Uche, ni mimi mama yako, mwanamke aliyekuleta duniani na kukulea mtoto yangu, mwanamke yule yule uliyemwahidi kumujali kwa hali zote. Uche, unakaa hapo jumba la kifahari na kumwona dada yako akifukuzwa shule.
Bwana huyu mwamba anaitwa Uche na walioko chini ni mamaye na pamoja na mdogo wake, na huyu mwingine ni pepo mbaya aliitwalo X, yani mpenzi wake wa awali. Hivi kwani kuna nini haswa kimetokea hapa? Huyu mwamba mbona kana kwamba anaishi maisha mazuri sana ila familia yake inateseka huku nje? Mbona anaonekana kana kwamba ana huzuni ila hawezi kuwasaidia? Basi jiunge nami kwenye hili filamu liitwalo Something Borrowed kutoka Nigeria. Naitwa Lesha Boy na karibu kwenye Epic Recap Africa. Bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye hii channel ili uwe wa kwanza kupata movie zetu pindi tu tunapoachia. Karibuni. Hapa ndipo hadithi ya Uche inapoanzia. Tukiwa sokoni katikati na kelele na msongamano ya watu, Uche alimgusa mdada mmoja bila kukusudia. Huyo mdada alikuwa amevaa mavazi ya gharama sana. Badala ya kuelewa kuwa ilikuwa bahati mbaya, mwanamke alipandisha sauti na kuanza kupiga kelele kana kwamba ametukanwa bana. Unafahamu hizi nguo zina gharama kiasi gani wewe? Wewe hata mafuta ya kupaka ngozi umewahi kununua? Maneno yale yalimchoma sana Uche, kama kisu kilichomchoma moyoni. Watu walianza kumwangalia, wengine wakacheka kwa dharau sana. Miongoni mwao alikuwepo huyu kichaa, msomi aliyekosa hata ajira, lakini alipata furaha kwa kuona wenzake wakidhalilishwa. Akiwa amejaa huzuni na maumivu, Uche alimkimbilia mtu aliyedhani kuwa angekuwa faraja kwake, mpenzi wake aliyeitwa Linda. Lakini Linda hakuwa makini hata kidogo. Macho yake yote yalikuwa yamezama kwenye simu na moyo wake ulikuwa mbali kabisa. Tunaelewa mademu ndio tunao siku hizi. Kwa hasira na hofu, Uche alichukua ile simu kutoka mikononi mwa Linda. Ndani ya simu hiyo kulikuwa na ujumbe ambao haukuhitaji tafsiri yoyote ile. Ulikuwa ujumbe wa mapenzi. Ilikuwa ni ishara wazi kuwa Linda alikuwa anamsaliti Uche. Niambie ukweli, umelala naye? Umelala naye? Ukimya mzito ulitanda. Baada ya muda mfupi, Linda alikaa tu kimya, akithibitisha kuwa kila kitu kilikuwa wazi. Hapa ndipo dunia ya Uche ilipoanza kuporomoka. Akakumbuka jinsi alivyojinyima kila kitu alipokuwa na kazi. Mshahara wake ulikuwa mdogo, lakini ada ya Linda chuoni ilipaswa kulipa bila kukosa. Badala ya Linda kujutia, alicheka tu kwa dharau. Alimdharau Uche na kumwambia kuwa hajawahi kumlazimisha kitu chochote kile. Umaskini wake uligeuza kuwa silaha kumuumiza na kumfedhehesha. Na hapa ndipo tunapata funzo kubwa sana, hasa hasa kwa majamaa. Na hili liwe funzo sana kwa kila mwanamume. Yaani mjamaa, wewe umekaa tu hapo chini. Unajua gunia ya simiti pesa ngapi siku hizi? Nyumbani kwenyu hujajenga, ila wewe ndio kimbelembele kusomesha madada ya watu. Na hawa midada wakishafika mahali ambapo wanajisikia kuwa wameshafika, basi unatupiliwa. Na kutupuliwa usiwahi lia. Ili liwe funzo kabisa. Jitolee kwa moyo wako kama umejitolea. Jitolee tu. Tuendelee na movie. Mapenzi yao yalishia hapo hapo sokoni, mbele ya watu, bila hata heshima na hata bila huruma. Kwa wakati huo, Uche aliishi na mdogo wake wa kike aliyeitwa Oluchi, ambaye bado alikuwa chuoni. Uche ndiye alikuwa tegemeo peke yake ya maisha yake, lakini hata matumaini yanahitaji pesa. Siku Oluchi alipotakiwa kurudi chuoni ilifika bana. Akamwomba kaka yake pesa ambazo hakuwa nazo. Uche alijikaza na kumpa mdogo wake kihela kidogo alichokuwa amekibakisha. Oluchi alipokuwa anafungua mlango wa furaha, aligundua kuwa kaka yake hana furaha kabisa, na akaamua kumfariji na kumpa moyo. Wakati huo huo, mbali kidogo na sokoni pale, tunampata Zoe. Ni rafiki wa zamani sana wa chuoni aliyosoma pamoja na Uche. Alishtuka sana kumuona Uche. Akajiuliza, hivi ule ni Uche ama ni nini? Akalainisha gari lake na kulipakia kando. Kisha akarudi kumtazama kama kweli ni Uche ama ni nani. Lakini hakumpata. Ikabidi baadaye aende kwa Gerard. Gerard pia ni rafiki wa Uche ambao walisoma pamoja muda ule wa kitambo. Zoe alimuelezea Gerard kuhusu kile kilichotokea chote. Gerard alishindwa kabisa kuamini. Kulingana na habari alizokuwa nazo, Uche alidaiwa kuwa ako nje ya nchi, lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Uche alikuwa sokoni akipambana na maisha yake. Si unaelewa tu, wakati mnapokuwa mnasoma kuna wale watu ambao wanakuwa pale namba moja, yani watu wanajibu maswali pale, yani wale werevu kabisa. Sasa hawa watu baada ya kumaliza shule mnadhania kuwa watakuwa watu wazuri, watu wenye fedha, watu wenye, unaelewa tu, yani maisha hubadilika. Na kwa hivyo tusiwahi jaji mtu yeyote yule. Kisha pigo kubwa likafika. Simu ililia. Habari zikaja kuwa mama yake Uche amelazwa hospitalini.
Alihitaji upasuaji wa dharura kabisa. Gharama zilikuwa kati ya milioni 10 hadi 15 pale. Uche angezitoa wapi? Uche alisimama bila hata kusema neno. Hakuwa na pesa yoyote pale na hakuwa na msaada. Hakuwa na pa kukimbilia ujue. Akakumbuka ahadi zote za Linda, maneno ya tutapitia yote pamoja, lakini sasa alikuwa peke yake. Siku moja akiwa kwenye kibanda chake cha kuuza vocha, gari la kifahari lilisimama karibu yake. Ndani yake alishuka Gerard, rafiki wa zamani sana. Tofauti na maisha yao, ilikuwa wazi kabisa kuwa mmoja wao alikuwa juu na mwingine alikuwa chini. Yaani yule jamaa mwenye alikuwa chini kwa masomo ndiyo huyu anaendesha gari, na yule mwenye alikuwa mwerevu akijibu kila maswali ndiyo huyu sasa nao hangaika sokoni. Haya, baada ya mazungumzo marefu, Uche alimuelezea Gerard kila kitu ambacho kinamsibu. Akamuelezea kuhusu mama yake, nini nini, yani matatizo yake yote yale alimuelezea. Gerard kwa huzuni alimkabidhi Uche shilingi milioni 1 ili kumsaidia. Zaidi ya hapo, alimwahidi kumuunganisha na kazi ya kuuza viwanja na nyumba kwa mfumo wa commission. So unaelewa hizo kazi? Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Uche alihisi kuwa bado na dhamani. Mama yake Uche alitambua tabasamu hilo ambalo halikuwa la kawaida usoni mwa mwanae. Alimuuliza kulikuwa na nini? Uche alimueleza kuwa amepata kazi na akamwambia kuwa si kwa muda mrefu angepata pesa kumlipia upasuaji. Maneno hayo yalimfariji sana mama yake. Alimbariki sana mwanaye, akimwombea kila la heri katika mapambano yake. Baada ya hapo, Uche alianza rasmi kazi ya kuuza nyumba. Alipambana kwa bidii kubwa sana, akiwa na lengo moja tu, kupata pesa matibabu ya mama yake. Licha ya kuingia kwenye kazi ya udalali, hakuacha kabisa kibanda chake cha kuuza vocha. Aliendelea kufanya kazi mchana na jioni, akijituma bila kuchoka. Siku moja Zoe alifika ofisini mwa Uche. Yaani kwa kile kibanda chake, si mnaelewa tu. Uche alishangaa sana kumuona pale, kwani hakutegemea kukutana naye katika mazingira hayo. Zoe alionekana nadhifu na mwenye mvuto kabisa, jambo ambalo lilimfanya Uche ashindwe kuficha mshangao wake. Alimkaribisha akae, akamletea maji ya kunywa na kujaribu kumfanya ajisikie huru. Ingawa moyoni mwake ujue alikuwa na wasiwasi. Zoe alimuelezea Uche kuwa yeye alizaliwa kwenye familia ya uwezo mkubwa sana, ndio maana yeye yupo hapo. Ila Uche naye aliamua kumuelezea Zoe kwa kifupi yote yaliyompata: kupoteza kazi, ugonjwa wa mama yake na mapambano ya kila siku ya kusaidia familia yake. Baada ya kumsikiliza, Zoe alimhurumia sana, kisha akampa moyo na kumwambia kuwa yupo kwenye njia sahihi, endelee kujikaza. Alimkumbusha pia kuwa marafiki zake walikuwepo na wasingemwacha vile alivyokuwa. Wakiwa wanakumbushana maisha yao chuoni, walicheka sana. Yaani zamani Uche alikuwa kijana aliyependa sana kusoma. Zoe naye alikuwa akipendwa na wengi, lakini hisia za dhati zilikuwepo kati yao wawili. Wote wawili walikuwa na hisia za ndani, lakini hawakujua pa kuanzia. Walipokuwa wanazungumzia mahusiano, Zoe alithibitisha kuwa hakuwa na mchumba, yani yupo single kama mimi. Sorry. Yaani kama yeye. Na Uche naye akasema kuwa kwa wakati huo hakuwa na mpenzi. Tunaelewa Linda tayari alishamsaliti. Zoe alishangaa sana, kwani hakutegemea Uche awe bado single. Alishangaa sana manake unajua Uche ni handsome pale. Si mnaelewa tu hizi fikira. Mkiona mdada pale ako beautiful, mnaona kwamba huyu akosi wanaume, huyu ako na mzee. Lakini hamna, huyu hana mtu yoyote wale. Kuogopa tu na fikira zetu mbaya mbaya. Siku hiyo iliisha bila Uche kupata mteja yoyote wa kununua nyumba. Alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi sana, akijua wazi kuwa pesa alizohitaji kwa matibabu ya mama yake zilikuwa nyingi sana na hangeweza kuzipata. Akiwa nyumbani aliamua kumpigia Gerard na kumueleza kuwa siku hiyo hakufanikiwa kupata mteja yeyote yule. Gerard naye alimwambia wakutane ili ampe mbinu za kupata wateja kwa haraka. Usiku huo walikutana na kuanza kuzungumza. Wakiwa katika mazungumzo, Gerard alipokea simu. Yaani katika mazungumzo hayo, Gerard alikuwa anaongelea mambo na mamilioni tu. Uche akashangaa sana. Akajiuliza, hivi vipi? Mbona mwanangu hapa ana pesa lakini hataki kuniunganisha? Alipomaliza, alimwambia Uche kuwa kulikuwa na mteja aliyetaka kununua nyumba, lakini hakuwa tayari kuuza chini ya milioni 900. Ala, kwa kuwa alitumia gharama kubwa sana kuijenga. Yaani milioni 900. Si milioni 9, milioni 900. Uche aliposikia kiasi hicho cha pesa, alipatwa na mshangao mkubwa sana. Akamwomba Gerard amfundishe njia ya kupata pesa nyingi kama yeye. Alimuelezea kwa uchungu kuwa alikuwa na matatizo makubwa sana, anahitaji msaada wake ili kuokoa maisha ya mama yake. Gerard alimwambia aache kuwaza mambo ya haraka haraka na zingatie kazi aliyokuwa amepewa. Lakini Uche aliendelea kumwomba kwa unyenyekevu sana. Akamwelezea wazi kuwa hali yake iko mbaya sana. Alisema yuko tayari kufanya jambo lolote lile ili mradi apate pesa kumsaidia mama yake. Kwa mara ya mwisho Uche alimwomba Gerard amsaidie, akimtaja mama yake kuwa alikuwa hospitalini na mdogo wake alikuwa bado chuoni na wote wanahitaji vihela. Hata kama ingekuwa njia ya hatari, alisema yuko tayari ili mradi familia yake isife kwa kukosa msaada. Gerard alimtazama Uche kwa makini, kisha akamwambia kwa sauti ya chini, njia aliyokuwa anatumia kupata pesa nyingi haikuwa ya kawaida. Alimwambia kuwa ilikuwa uchawi. Ala, Uche alibaki kushtuka.
Maneno hayo yalimwingia Uche kichwani sana na kumpa mawazo mazito sana. Mwili wake wote ulijaa hofu na dhiki. Mbele yake palikuwa na njia mbili tu, kujiunga na chama au kubaki na umaskini. Na akikubali kuingia kwenye chama ilikuwa kukubali kuingia kwenye dunia ambayo haikuwa ya kufikirika. Na hapo ndipo Uche alipoanza kujiuliza, atachagua njia ipi? Uche bana ilibidi aende hospitalini. Alipofika hospitalini, daktari alisisitiza kuwa mama yake anahitaji upasuaji wa haraka sana. Pesa hakuwa nazo. Moyo wake ulikuwa mzito sana, akili yake ilikuwa imezunguka tu. Lakini aliona tu fursa moja. Njia iliyopo ni masharti ya uchawi. Ajiunge kwenye chama cha uchawi. Basi alichukua simu yake na kumpigia Gerard. Gerard alikubali kumsaidia. Alimleta Uche kilingeni na pale mkuu wa kikundi cha siri alisimama mbele yake. Mkuu huyo alieleza masharti yote na ubatizo wa moto, kufuatia kanuni na kila jambo la uchawi. Kisha akamwambia Uche anyooshe mkono wake na akaanza kumpima nyota. Ugunduzi ulibainika kuwa Uche ana nguvu kali sana. Akaulizwa, unataka nini? Uche akajibu bila kusita, pesa, pesa nyingi kama za Gerard. Masharti yote yalitimizwa, hakuna kurudi nyuma. Umaskini ulikuwa umechosha sana. Kiongozi mkuu alisema kuwa mahitaji yake ni rahisi sana. Kabla Uche hajakubaliwa kujiunga kwenye chama, lazima angefanya matambiko. Na katika matambiko alipewa masharti. Kwa sharti la kwanza, aliambiwa kuwa kwa siku 7 hawezi kuingiana na kimwili na mwanamke yoyote yule. Sharti la pili, aliambiwa kuwa atarudisha pesa ambazo ameifanyia kwa jasho lake mwenyewe. Sharti la tatu, aliambiwa kuwa atafanya tambiko la damu la mnyama yoyote yule, kisha amle. Uche alichukua kazi hiyo kwa moyo wake wote ule. Kila kazi anayofanya anashukuru tu. Lengo lake ni moja, mamake apone. Kila hatua ni kwa familia. Na hapo ndipo anaanza kufanya tambiko kama alivyokuwa ameelezwa. Siku moja bana, alipokuwa anatoka bafuni, ghafla alikutana na Linda, yule mpenzi wake wa zamani aliyomsaliti. Linda hapa akakuwa analeta majaribu, yani analitaka. Hapa Uche akabaki akijiuliza, nifanye ama nisifanye? Lakini kwa kuangalia shida alizokuwa nazo, akaona hapana, haya ni majaribu, na akamfukuza Linda mbio mbio. Siku ya 7 ikafika. Uche akafanya tambiko kama alivyokuwa ameagizwa. Alikula nyama ya mnyama wa kafara gizani. Kila hatua inafuata masharti. Aliporudi kilingeni, kundi la Dark Circle lilikuwa limekusanyika. Uche akakaribishwa kwenye chama. Sheria akaelezewa. Kila mwanafamilia lazima azifuate. Sharti la kwanza, hakuna kulala na mwanamke zaidi ya mara moja. Yaani hawa watu wanapendekeza umalaya. Sharti la pili, hakuna kusaidia ndugu au damu yake kwa fedha. Uche aliposikia sharti hilo la mwisho alishtuka sana. Kitu kilichomfanya ajiunge kwenye chama ilikuwa kusaidia mama yake na dada yake, ila kwa sasa limekatazwa. Sasa Uche alijaribu kumsihi mkuu ambadilishie masharti, naye mkuu akamwambia sawa. Na sharti alilopewa ilikuwa hili: atoe kafara ya mtoto mchanga kila mwezi, akishindwa atafa. Uche alishtuka kwa mshangao, ila hana la kufanya. Baada ya siku kadhaa hali ikaanza kubadilika. Uche akawa tajiri mkubwa sana mjini, ikawa ni furaha pamoja na mashetani wenzake tu. Uche akawa anafuata masharti ya uchawi kila siku. Analala mwanamke mmoja, anamlipa na kumfukuza asubuhi. Na ukumbuke, akilala na mwanamke harudii tena pale pale, yaani harudii matapishi. Hali yake kwa sasa imekuwa shwari. Akamfuata Zoe na kumwambia anampenda. Zoe akamuuliza, mbona kitambo hukumtongoza? Maanake yeye alikuwa akimpenda kutoka kitambo. Lakini Uche akajitetea akisema kuwa yeye kutoka kitambo hakuwa na hela, kwa hivyo hakupata ujasiri wowote ule wa kumtongoza. Sasa kwa Uche, kazi yake ilikuwa kubadilisha tu wadada. Siku moja asubuhi akiwa na kidosho, ghafla mlangoni ukabishwa. Kwenda kuchungulia ilikuwa Zoe, amejileta mazima. Akakimbia bedroom na kumwambia yule mdada kuwa atoke mbio. We toka nje bwana. Toka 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 haraka bwana. Akapitisha mlango wa nyuma na kisha akamfungulia Zoe. Zoe naye akamwambia kuwa aliboeka kwenye nyumba na akaamua kwenda kumspend muda na yeye. Ikawa ni mahaba mazito, kulishana, mabusu kila mahali. Ila ujue kuna tatizo hapa. Na sijui kama unalikumbuka. Kama ulikumbuki nitakumbusha baadaye. Muda fulani baadaye dada yake akampigia simu na kumtisha ada ya shule, ila Uche akampa visingizio kuwa hana pesa yoyote ile. Ilimuuma sana Uche, ila hakuwa na uwezo wa kumsaidia dada yake kwa sababu ya masharti. Kumbuka kwenye yale masharti aliambiwa kuwa asisaidie familia yake yoyote ile kwa fedha. Kila hatua iliyochukuliwa na Uche ili kusaidia familia yake ilileta changamoto kubwa sana. Hatua za uchawi zimeweka maisha yake kwenye mgongano mkubwa sana kati ya familia, mapenzi na dhima yake. Imepita miezi 6 sasa bila Uche kurudi kuwasiliana na familia yake. Anajua kabisa kuwa mama yake ni mgonjwa, lakini miguu inagoma. Mama yake yuko hospitalini, daktari akaja na kumwambia kuwa itabidi atoke hospitalini maana wameshindwa kulipia bili. Aise, inasikitisha sana. Siku moja Uche akiwa na mpenzi wake, pepo la ngono likamuingia. Akaanza kulitaka. Akiwa anatolewa shati, msela akashtuka na kumbuka masharti ya uchawi. Hafai kulala na mwanamke yote zaidi ya mara moja. Itakuwaje sasa? Maana akilala na Zoe mara moja, hataweza kulala naye tena. Yaani masharti ya uchawi hayampi muda. Hilo ndio linamfanya moyo wake uwe mzito kila siku. Uche anampenda sana Zoe, hataki kumpoteza, lakini Zoe haelewi hiyo. Anahisi kama amvutii tena. Na ujue mtazamaji, acha nikuibie siri moja. Ukiona mwanamke akilitaka, utampa. Lazima utampa. Maanake mwanamke huwa na hamu kubwa sana hata kuliko mwanaume. Ama nimekosea jamani? Haya, tuache hayo. Akajaribu kumshawishi, akajaribu kumkaribia, lakini Uche alijizuia tu. Mwisho wa siku Zoe akaamua kuondoka akiwa na hasira. Hakuna kitu mbaya kama kumnyima mwanamke tendo akiwa kwenye haja. Uche alikuwa na hofu sana kumpoteza Zoe. Kwa hivyo akatoa pete ya uchuma na akamwambia kuwa hataki kumfanyia kama wanawake wengine. Anataka amuoe. Anataka wakifanya tendo, wafanye tendo moja tu, lile la dhati, wakati ambao watakuwa wameoana. Wakati huo huo, hali ya mama yake Uche inazidi kuwa mbaya. Hawezi tena kula, analala tu. Daktari akaitwa, lakini hakuna cha kufanya bila pesa ya matibabu. Ukumbuke Uche hayupo, yuko mbali kabisa akifanya ibada ya washikaji wake. Hajui kinachoendelea nyumbani. Siku moja Uche akiwa anafanya matambiko yake na marafiki zake, Zoe alifika nyumbani bila hata taarifa. Alifungua mlango na kuingia hata bila karibu. Alipoingia ndani, alikutana na mambo ya kuogofya kabisa. Akaogopa na kuwa na wasiwasi, kisha akatoka mbio kwenda. Hasa hapa ikabidi tena mwamba amfuate. Akaenda kumbembeleza. Akamwambia Zoe kuwa huo ulikuwa tu mchezo yeye na marafiki zake. Hakuna jambo lolote baya linaloendelea pale. Ila Zoe moyoni alikuwa na hofu sana. Uche akamembeleza, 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 kisha baadaye Zoe akakubali tu. Zoe katika maongezi yake na Uche alimuuliza kuhusu familia yake. Naye Uche alificha kabisa. Akamwambia kuwa mimi sina familia yoyote ile. Niko peke yangu. Wazazi wake mara walifariki, mara sijui wadogo wake walifanya nini. Akamdanganya pale Zoe. Zoe naye akamwahidi kuwa atasimama naye kwenye kila hali. Kwa sababu ya umaskini, Oluchi ambaye ni dada yake Uche aliamua kurudi kuendesha kibanda kidogo cha vocha. Hichi kibanda ni kile ambacho ndugu yake Uche alikuwa akiendesha zamani. Hapo ndipo Linda alipotokea na kumuona. Alishangaa sana kwa nini Oluchi anafanya kazi pale. Akamsongelea na kumuuliza, "Hivi Oluchi vipi shida? Unafanya nini hapa Oluchi?" Akamwambia, "Bwana mimi nafanya kazi." Akamuuliza, "Unafanya kazi vipi wakati ndugu yako ni tajiri mkubwa jamani? Ndugu yangu hawezi fanya hivyo. Ndugu yangu alikuwa na pesa, angetukataa, lazima angekuja na kutuambia." Akamwambia, "Hapana. Ndugu yako ni tajiri mkubwa sana tunavyoongea hivi. Nishaikuwa kwake mpaka nikalala na yeye hapo." Akamwambia kuwa ndugu yake ni tajiri mkubwa sana na hata kwa nyumba yake anapajua yeye. Ana jumba kubwa sana zaidi. Oluchi akamwambia kuwa yeye hapana, ndugu yake angemwacha hivyo hivyo. Oluchi alikataa kuamini. Kisha Linda akamwambia kuwa atawapeleka na mama yake ili waende wamuone. Oluchi bado akakataa kabisa, akasema hapana, ndugu yangu hawezi kufanyia hivyo. Linda ikabidi atoe picha na kumuuliza, "Si huyu ndugu yako huyu? Huyu ndio Uche." Ila bado Oluchi alikuwa anashindikana kabisa. Akasema hiyo bado ni AI. Akasema bwana hiyo ni AI. Akamwambia basi, kama imeshindikana basi chukua mama yako twende uonyeshe. Na hapa ndipo tulipolianzia ile movie letu. Mamake analia tu kwa getini. Yaani Uche amekataa kuwafungulia mlango kabisa. Akaambia getimani awatimue mbio. Mamake akazidi kulia. Ni mimi mama yako jamani. Tuonee huruma jamani. Nifungulie hata mlango niingie ndani. Nifungulie mlango kijana yangu. Yaani Uche amekuwa na roho katili ajabu. Akamwambia hapana, nyinyi tokeni. Sasa getimani ikabidi awatimue tu. Yaani Uche hataki kuwaona kabisa. Na ukimtazama Uche kwa makini unaona kuwa anataka kulia. Yaani ana huzuni sana. Anataka kuwasaidia lakini hawezi wasaidia. Pesa za shida hizi jamani. Sasa siku moja hivi baada ya familia kurudi nyumbani, baada dada yake Uche akawa anaamsha mama yake. Akamwambia mama yake, bwana amke anywe dawa. Lakini hapo mama yake kumbe alikuwa ashafariki kitambo. Mdada akabaki kilio tu. Akalia akalia sana. Akajaribu kuamsha mama yake lakini wapi. Huko naye kwa Uche, siku moja akiteremka stairs akapatana na Zoe. Hapa Zoe amepata mdoli wa kuchezea naye. Kumbe ule sio mdoli wa kawaida bwana. Uche akashtuka sana. Zoe wacha. Zoe wacha bwana. Leta, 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 leta mdoli, leta mdoli. Zoe akamwambia aba, ni mdoli tu, hauna jambo lolote lile. Akamwambia hapana, nipe mdoli bwana. Uche akamfokea ajabu. Naye Zoe akakasirika. Ikabisa kumbembeleza tena. Akaenda kumwambia bwana Zoe, bwana, tafadhali nisamee. Nisamee tafadhali, pole. Kama mapenzi yalivyokuwa, Zoe akamsamea. Ikawa ni mahaba mapenzi tu. Baada ya Zoe kumsamea, mama akaamua kumzawadia mke wake. Akamtoa nje bwana, akamwonyesha gari nzuri zaidi. Akamwambia bwana baby, nimekubaia ile gari. Nakupenda sana. Ikawa mabusu, mabusu, mapenzi. Na kumbe getini ndugu yake Uche, yani Oluchi, alikuwa amesimama tu nje akiwatazama, machozi yakimtoka tu. Akawaangalia kisha akamuita Uche. Machozi alikuwa akimdondoka kwa hasira kubwa sana. Akamuuliza mkubwa wake, hivi nini tumekukosea wewe? Wewe ni mtu mbaya sana. Wewe ni mtu mbaya zaidi. Yaani unawezaje kuwa na maisha mazuri kama haya? Unamnunulia mwanamke gari ya kifahari hivi, huku mamako yupo ameshafariki, mazishi yake hata hujai kuja. Ah, Uche akashtuka sana. Mamake amefariki. Yaani hapa jambo ambalo Uche alikuwa akilipigania kwa muda mrefu sana mamake apone, ilikuwa limeenda all in vain.
Na wala hakuwa anajua. Uche akasikitika sana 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 sana. Mdada wake Zoe akajaribu kuingilia. Uche akamwambia hapana, hamna shida, wewe enda tu, nitahandle ile kesi. Uche alihuzunika kabisa. Na yule Uche akamwambia kuwa kuanzia siku hiyo asiwahi mpigia simu na asahau kuwa yeye ni ndugu yake, wasiwahi patana katika njia yoyote ile. Bana, Uche ibaki amelia tu, akasikitika ajabu na hana la kufanya, ujue masharti ni masharti yale. Baada ya ile tukio la kushangaza, Zoe ilimbidi arudi kwenye nyumba. Akachukua ule mdoli, akautazama. Kwa bahati mbaya karibu uanguke. Akashtuka sana. Kushtuka naye, kumbe naye Uche kule nguvu zake zipo pale kwenye ile mdoli. Yeye pia akaanguka. Ikawa tu ni kutazamana kwa mshtuko tu. Sasa Zoe ikabidi achukue ile mdoli na kumpelekea Uche. Akiwa kwenye safari akijiongea polepole, ghafla akateguka. Tu! Ndio huyo mdoli chini. Mdoli ule ukavunjika vunjika vipande. Kwisha yeye. Zoe alishtuka sana. Huyo akaamua kukimbia. Naye Uche alibaki akiwa ameshangaa tu. Ghafla tu moshi mkubwa ukaanza kumtokea, ukaanza kumzunguka. No, no, no. Ukumbuke sasa hapa ile sanamu ilikuwa na nguvu zake na ndivyo ilishavunjika. Kwisha yeye. Sasa maamuzi aliyochukua Uche, aliamua kurudi kwenye kilinge. Akaambia mkuu wake kuwa hataki tena utajiri wake. Amerudisha sanamu yake na anataka arudishiwe maisha yake. Lakini ukumbuke mtazamaji, kwa shetani hamna kitu cha bure. Ukishapeana nafsi yako ndio hivyo. Mkubwa wa kilinge akamwambia kuwa miungu haikubali kurudishwa. Alichukua miungu na lazima akae nayo. Bana mkaka ikabaki ni kulia tu. Akamwambia tafadhali chukua. Jamaa akakataa, akamwambia hamna, itabidi umekaa naye hivyo hivyo. Jamaa ikakuwa ni kilio kwenye gari. Anauliza ni maisha gani haya jamani? Yeye alijiunga kwenye chama tu ili asaidie familia yake. Lakini mambo ndivyo alivyokuwa sasa. Yamegeuka kila kitu. Mamake ameshafariki, mdogo wake amemwacha na hata mpenzi wake ashamwacha. Sasa amebaki peke yake. Sasa pesa ni za kazi gani pale? Mwisho wa ile movie, Uche aliona kuwa hana umuhimu yote katika maisha. Akaenda akajikata roho. Ikakuwa ni njia ya kusikitisha sana. Na hili liwe funzo katika watu wote wale ambao wanatamani njia za mkato. Katika maisha hamna mkato. Tia bidii mkaka, tia bidii mdada, mama, ndugu, tieni bidii katika maisha. Mambo ya shortcut hamna hapa. Kila chaguo ambao unachagua katika maisha yako itagharimu kitu kikubwa katika maisha yako baadaye. Kwa hivyo, kuweni waangalifu sana kwa mambo mnayoyafanya sasa hivi. Asanteni sana. Nimekuwa mtangazaji wenu Elisha Boy na karibu tena katika recap kama hizi hizi. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika Epic Recap Africa ili uwe wa kwanza kuwatch movies zetu kila tunapoziposti. Asanteni sana.